Na Biblia inatuambia wazi kabisa, mtu mmoja aliandika akasema, nitaenda pole pole katika maisha yangu kwa sababu ya uchungu nilio nao. Uchungu una slow down, unapunguza spidi yako ya kufanya kitu, spidi yako ya kufikiri inapungua. Kwa hiyo neema ya Mungu inapotukumbuka tukiwa katika hali ya namna hiyo, anatushushia roho ya kutafuta uso wa Bwana, ili katikati ya uchungu namna hiyo, katikati ya huzuni namna hiyo, nguvu za Mungu zilizomshukia Yesu kuomba zipate kukushukia na wewe. Haijalishi uko peke yako kiasi gani, haijalishi wakina Petro wako wanalala, haijalishi wengine hawakuelewi, haijalishi, lakini wewe unaomba, kwa sababu kuomba kwako kutawavusha wengi. Si tu kwamba kutakuvusha wewe, kutavusha wengi, kutavusha na sekta ya kwako, kutavusha na familia ya kwako, kutaponya na mioyo ya watu, lakini kutafungua hata mawazo ndani ya ofisi. Ghafla watu wanaanza kupata mawazo mapya ndani yao, wanapata tumaini. Kitu gani kimetokea? Hawajui ya kwamba kulikuwa na mtu anaamka asubuhi anaomba kwa ajili ya ile ofisi. Hawajui ya kwamba ikifika jioni hatoki mapema, anaomba kwa ajili ya ile ofisi. Hawakujua ya kwamba saa nyingine unakataa kunywa chai kwa sababu unaomba kwa ajili ya ile ofisi. Na Mungu ameteremsha mawazo ghafla, wale viongozi wanaanza kuona, lakini hawajui kitu gani kimetokea. Na ndio maana ninakwambia, wakati wengine wanahuzunika, tafuta upako wa kutafuta uso wa Bwana. Ukitafuta huo upako, uwe na uhakika ndani yako, cha kwanza kitakachokuja ni toba na pendo la Mungu vitakutana mahali penyewe. Vikikutania ndani ya moyo wako, utajisikia kuendelea kuomba, kuendelea kuomba, kuendelea kuomba, kuendelea kuomba. Unatubu, unatubu ndani yako, ile imani iliyokuwa imepotea ghafla inaamka kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu ule msukumo umekuja na neno la Bwana, si wa kwako. Na ndio maana haijalishi unatizama hali yako ni mbaya, lakini unasikia mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa, si kwa sababu wewe huna matatizo, lakini kuna namna fulani Mungu amewashikisha watu, kwa sababu katika mazingira ya namna hii wanaombea taifa, wanaombea sekta, wamepungua kwa sababu wana matatizo mazito sana ya kwao wao wenyewe binafsi, na kwa sababu hiyo wameacha nchi, wameacha taifa, wameacha viongozi kuwaombea, wanaomba kwa ajili yao. Ikifika juu ya viongozi ni rahisi kuwalaumu, lakini nakwambia kama ni kipindi kizito cha mtu kuwa kiongozi ni sasa. Haijalishi ni ngazi ya kanisa, ni ngazi ya askofu, ni kiongozi wa familia, ni kwenye serikali, mahali popote pale, sio kipindi chepesi. Na kwa sababu hiyo hao watu wanahitaji maombi ili Mungu atunze afya za fikra zao, ili wakifika mahali pa kufanya maamuzi wafanye maamuzi yaliyo sahihi. Mungu aweze kutunza mioyo yao ili wasije wakakata tamaa kwa sababu ya kuzungukwa na masuala mazito, ili kila unapoambia unawasemea ndani ya mioyo yao, Mungu waambie ya kwamba liko tumaini. Mungu sema nao ya kwamba liko tumaini. Mungu sema nao ya kwamba liko tumaini. Mungu sema nao ya kwamba liko tumaini. Mungu sema naye ya kwamba liko tumaini. Kata tamaa kiasi gani? Oh, akaamka usingizi, anasema katikati ya matatizo haya nitamtumaini Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, hata kama sijui kitu cha kufanya sahihi, nitamtumaini Bwana. Lakini anapoendelea kuomba namna hiyo na unapoendelea kuomba namna hiyo, Mungu anaanza kufungua moyo wake na kuanza kutoa maelekezo, na wanakuwa katika hali ya kuanza kujua wanakanyaga vipi tena. Kandarabasiki.